Hola, Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kufundisha juu ya njia pekee ya kumfikia Mungu, na nilitaka ni step up kidogo kutoka pale nilipoishia kwenye sehemu ile ya 16. Hii ni sehemu ya 17. Maada mwamini Mungu, somo njia pekee ya kumfikia Mungu. Kuna mtu mmoja nilitaka kutoa mfano wake tu. Huyu mtu niliwahi kukutana naye, nilikuwa napenda sana kwenda kumshuhudia habari za Kristo. Ni mtu mzima, ni mtu mwenye maarifa mengi sana. Ni mtu ambaye aliamua kabisa baada ya muda fulani wa maisha yake akaondoka nchini akaenda huko kutafuta maarifa ya kweli. Ukifika katika baadhi ya nchi huko mashariki ya mbali huko, utakuta watu wana, yani jamii ina tabia ya kupotea. Yani mtu anaweza akawepo kwenye jamii afu akapotea, akaenda akapotelea tu sehemu, akaenda kutafuta kweli, kuijua kweli, kwa sababu kweli iko disillusion. Yani watu wengi wako disillusioned na kweli, hawajui kweli ni nini. Kwa hiyo wanapotea, wanaenda mlimani huko kutafuta kuijua kweli, na wakienda huko milimani wanakutana na watu ambao wao wanaishi huko huko milimani, na wao ndo wanadai kwamba wana uwezo wa kuwafahamisha watu kweli. Sasa huyu ndugu aliniuliza, alinibombard na maswali mengi kweli kweli. Aliniuliza maswali ya mtego, anasema roho ni nini? Imani ni nini? Mambo mengi kweli kweli, madogo madogo, kayarundika yote kwenye swali moja. Anataka nielewe. Hekima ni nini? Anataka nimueleweshe. Nilijua lengo lake lilikuwa ni nini. Kwa hiyo nikajitahidi kuelezea kidogo, lakini maswali yenyewe yalikuwa dry sana, yani hayakuwa na mvuto wowote, hakukuwa na mvuto wa mimi kumjibu yale maswali. Lakini na mimi nikajaribu kumuuliza, nikamwambia kwamba na wewe mzee unasemaje kuhusu haya maswali ulioniuliza? Kwa mfano roho ni nini? Ananiambia roho ni pure conscious. Okay, so what is pure conscious? What is it? Can we touch it? Is it tangible? Is it material? What is pure conscious? Pure conscious, it is I. That when that state of, I mean that state of I is pure conscious. What is it? Ni nini? Yani katika namna ya mwili, can I touch it? Can I have my fingers on it? No, I can't. I cannot understand spirit using this mind. Hii akili ya kibinadamu ambayo imeanguka, ipo katika the state of falling, haiwezi kumgrasp roho, haiwezi kugrasp roho kwa sababu yenyewe iko formed in a certain way, yani ipo imetengenezwa katika mfumo fulani. Haiwezi kuyatambua mambo ya mfumo usiokuwa wa kimwili kabisa kabisa. Kimsingi akili ya mtu ni kwa ajili ya kuya discern, kuyapambanua mazingira yake, kwa ajili ya kula, kunywa, kuvaa, kulala, kwa ajili ya kuyatambua mazingira yanayomzunguka huyo mtu, joto, baridi. Walioendelea kidogo na akili wamezitumia kwa ajili ya kufanya vitu vingine, lakini vitu vyote vinajaribu kusolve matatizo yaliyopo, kusolve mazingira ya mtu. Wale wanaoishi kwenye barafu huko wanasolve mazingira ya kwenye barafu kule, wanatafuta nguo, wanajenga majengo kwenye barafu ambayo yanawapatia hifadhi. Wale wengine ambao wamegundua ndege ni kwa ajili ya kusafiri. Wale wamegundua mafuta ni kwa ajili ya matumizi ya hapa duniani, ni kwa ajili ya mazingira yanayowazunguka. Wamegundua mashine, wamegundua internet, wamegundua vitu vyote hivyo walivyovigundua ni kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mazingira yanayowazunguka hapa duniani. Basi ndio kazi ya akili. Ina milango mitano ya fahamu na eti akili, yani ndio kazi ya mtu, ana milango ni akili, ni akili na milango mitano ya fahamu. Lakini watu wengine huweza kujiongeza kidogo, wakatumia na ule mlango wa sita kidogo. Huu mlango wa sita unaitwa imani. Huu mlango wa sita ndo kuna imagination. Mtu anaweza akaimagine, kuna ubunifu, mtu anaweza akabuni. Kubuni sio Materials za kimwili tu. Kubuni ni spiritual aspect za mtu, na Mungu alivyomuumba mtu pale mwanzoni alimuumba akiwa na uwezo huu wa kubuni. Alikuwa na uwezo, alikuwa na hiyo sixth sense. Sixth sense maana yake ni appropriation ya resources ambazo sio za kimwili, sio za hapa duniani. Ukitaka nikueleze kwa habari ya roho, now that is spirit. Sasa spirit ni nini? Ni connection ya mtu na Mungu. Mungu ndo ana uwezo wa kumsaidia mtu kuyapambanua mambo ambayo tayari yapo. Nikueleze habari za ubunifu. Watu waliobuni ndege, waliobuni meli, waliobuni mafuta, waliobuni hivi, kubuni au kugundua ni kuvumbua. Waliovumbua mafuta, waliovumbua meli, waliovumbua ndege, waliovumbua internet, waliovumbua kompyuta, waliovumbua mawasiliano ya simu, walivumbua tu. Kumbuka kwamba walivumbua tu, hawakuyaumba haya mambo. Haya mambo yalikuwepo. Yaani Adam angeweza kuyavumbua hayo, angeweza kutumia simu, angeweza kutumia touch screen, angeweza kutumia ndege, angeweza kutumia mafuta. Unaweza ukasema ameishi miaka zaidi ya 900, labda hakuyahitaji hayo mandege, mafuta, masimu, malaptop, hakuhitaji Adam. Lakini yalikuwepo, yalikuwa available. Yalikuwa available kwa yeyote ambaye anaweza kuya imagine. Kwa hiyo sasa walipokuja wale wana wa, soma sura ya 6, sura ya 11, wale wana wa Babeli, wale sio wana wa Babeli, ni wana wa Nuhu. Baadaye mwendelezo wao ikafika wakati wakataka kujenga mnara ili waende mbinguni, ili waende wakamuone huko anayeishi huko mbinguni. Walikuwa na waste time tu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema, ukisoma katika hiyo Mwanzo sura ya 11 mstari wa 5 na wa 6, anasema imagination za hawa wanadamu zimefanyika kuwa zimeharibika sana. Kila wanachokiimagine ni kibaya tu, lakini hakuna mtu anayeweza kuwazuia kukifanya chochote wanacho imagine. Hata Mungu hawezi kukuzuia kuimagine na kupata kile kitu unacho imagine. Kwa imagination haipo kwenye akili ya kawaida. Kuna watu ambao wanafundisha falsafa wamejitahidi kusema kwamba hiyo ni subconscious mind. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kuconnect na vitu ambavyo sio vya kimwili akitulia, akirudi ndani. Imagination ina draw from the inside, ina draw kutoka ndani ya mtu, inaangalia resources ambazo ziko ndani ya mtu, ambazo zinahitajika hizo resources ili kuisaidia hii dunia iweze kuendelea. Na ndivyo walivyofanya wengi, wameimagine. Na watu wengi ambao wamevumbua vitu vingi walikuwa wanakuwa isolated, yani wanaji-isolate wenyewe na mazingira, badala ya kuzingatia joto, baridi, chakula, mavazi na nini. Wenyewe wanazingatia kwamba huku ndani kuna majibu ya maswali mengi sana ya maisha yetu. Maisha yana maswali mengi yanayohitaji majibu. Kwa hiyo ukitaka nikueleze kwa habari ya roho sasa, yani kwa habari ya access yako wewe na Mungu, kwa sababu Mungu ndio aliyeumba kila kitu. Yaani Mungu ana blueprint ya kila kitu kilichopo duniani hapa. Ana majibu ya maswali yote ulionayo. Wewe kama una maswali leo, unataka majibu, hakuna mahali palipo na majibu sahihi na ya moja kwa moja ambayo yako readily available kama kwa Mungu. Ndiyo na maana naongelea kwamba through Jesus Christ we have access to God. Through Jesus Christ who is spirit. The Lord is spirit. Kupitia sisi kuwa roho sasa ndipo tunapopata access ya majibu ya maswali yote ya dunia kutoka kwa yeye aliyeumba hii dunia, mwenye blueprint. Ukinunua kompyuta, ukinunua TV, ukinunua simu, unapewaga na ile menu, inaitwa menu ile. Sasa mwenye menu ya ulimwengu wote na kila kitu na vitu ambavyo hatuvifahamu na pengine hatutakuja kuvifahamu kwa miaka mingi sana, Kwa mfano leo ukimwambia Adam kwamba bwana, watu sasa hivi duniani huko wanaongea, mtu yuko huku mwisho wa dunia huku na anaongea na mtu mwingine mwisho wa dunia mwingine live kabisa. Na itafika wakati hutahitaji kutumia hii laptop. Maana yake kutakuwa na maarifa ya kuweza kuonana moja kwa moja, kwamba mtu yuko Marekani, una namna fulani ya kuswitch, una switch into that state and you talk and you meet with that person moja kwa moja, una interact naye moja kwa moja. Hauna haja ya kwenda Marekani au kutumia kompyuta, unatumia tu mifumo ambayo ipo ilikwisha umbwa. Nimeongea sana mambo ya dunia, lakini nataka kuelezea kwamba the only access to God, the only access to knowledge, the only access to understanding and wisdom is God, is Jesus Christ. Tunapata access kwa Mungu ambaye ndio aliyeumba vitu vyote, ndio mwanzo, ndio njia pekee ya kutujibia maswali tulionayo kwenye maisha yetu. Kwa nini tunahitaji majibu ya maswali tulionayo kwenye maisha yetu? Ni maswali mengi sana hatuyajui. Nafikiri nilishaanza kusahau kabisa. Nilikuwa naongelea mfano wa yule ndugu aliyoniuliza maswali kuhusu roho, kuhusu imani, kuhusu the supernatural, vitu visivyo katika namna ya kimwili. Hivi vitu vyote majibu yake yapo kwa Mungu. You have the answers from God. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kudadavua sehemu inayofuata.